Na mtazamaji wa Manara TV, ni kualika katika usomaji wa magazeti ikiwa leo ni Disemba 18 siku ya Jumatatu. Tumeamka salama kabisa. Jina langu ni David Felician D7 Mzoa Zengwe, pembeni yangu hapa ninaye Yusuf Skoba Zungu. Lakini pia kushoto kwangu huku yupo Mkunga Abduli Mshindo Mkenge, naye tunaye. Lakini kama ilivyo kawaida kwenye magazeti na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kwenye upande wa michezo kuna gazeti la Mwanasport pamoja na gazeti la Champion. Kwa kuanza nianze na gazeti la Nipashe, nalo linaandika nasema siku 13 moto kwa madedi, madiwani wa kwa kashfa nzito, Samia apiga simu, haidi neema kwa walimu. Habari zaidi ukurasa wa 2 na wa 7. Habari nyingine nasema aliyehukumiwa miaka 30 gerezani akata rufaa afungwa maisha.
Ngoja, unajua hiyo inafanya nini? Wiki iliyopita nilitazama mechi ya Sevilla.
Eh,
Ramos alipata kadi ya njano, Sergio Ramos.
ndio.
Baada ya kupata kadi ya njano, Ramos akaenda kwa mwamuzi akalalamika sijui nini. Mwamuzi anatakiwa akatazame kwenye VAR. Basi mwamuzi kainuka ameenda kwenye VAR akatazama pale, sawa sawa. Kaja kafuta ya njano kampa nyekundu.
Nyekundu.
Haipishani sana hii.
Yaani alilalamika, badala yake afutiwe adhabu ikaongezeka.
Miaka 30 haijatosha.
Ndo jamaa sasa. Jamaa amebaka mtoto mwenye miaka 15. Unajua akaenda akapeleka ushahidi wake pale, adhabu kubwa miaka 30 na nini. Kamati kaenda akaa, bwana huyu achukue maisha.
Sio 30 tena.
Sio 30 tena.
Piga maisha huyu bwana.
Ndo Ramos.
Sawa, habari nyingine nasema madaktari bingwa waipa angalizo serikali vyakula vya stendi. Ehe, angalizo hilo serikali imetoa.
Kwanza mimi nimeona kwenye vyakula vya stendi hapo, nimeona karanga mbichi.
Karanga mbichi na nini tena?
Unajua mimi vyakula vya stendi unajua labda kuna.
Kuna maandazi yale ambayo unakuta yako wazi yale, unakuta yani stendi watu wako wengi.
Lakini kwa nini karanga mbichi?
Stendi kuna mambo mengi.
Karanga mbichi.
Anasema ngoja kusomee habari hii iko kurasa wa 8.
Mm.
Anasema abiria waonywa hebu unasema karanga mbichi?
Karanga mbichi nataka nitafute link ya karanga mbichi na stendi. Na nimeona kama kuna vifungushio, of course wanauzaga lakini hapa haipo.
Ndio.
Hapa haipo.
Ndio.
Hiyo habari ya ukurasa ni habari nyingine.
Ni kweli.
Lakini namuuliza kwa nini karanga mbichi?
Ndio.
Unauliza tena mimi. Mimi nafikiri karanga mbichi ni miongoni mwa vyakula ambavyo ni rahisi sana kwanza kupatikana muda wote wakati wote. Kwa mfano mzuri ni pale unapotoka hapa Posta naelekea zangu Mnazi Moja au Kariakoo.
Ndio.
Yaani kila baada ya mita moja lazima nikutane na wale wanatengeneza wale wana nani wanauza
Wale
Zile zilizokaangwa kaka.
karanga. Kwa wazungumzia zile mbichi. Sijajua connection huko hapo kwa karanga mbichi na nadhani zile ambazo unakuta ukifika unakuta zimekaa kwenye nani kubwa.
wajua Mkenge wanachokosea. Kwanza karanga mbichi unazozungumzia nazijua. Unajua nyinyi mnachanganyana hapa. Karanga mbichi zile za kwenye maganda zile ndio anazungumzia zile.
Mtoto huyu mtoto wa Buguruni kwa nini asijue karanga mbichi?
Kwenye kitoroli kile jamaa ana kitoroli, makaranga kajaza kibao, ndio anazungumzia Mkenge.
Mm. Lakini mimi nimeelewa, lakini story kwamba vyakula maana yake karanga zikiwemo, lakini tusiishie tu kwenye karanga pekee.
Wewe hujawahi kuwaona wale?
Kuna vyakula vingi sana vya stand afu viko roughly sana. Kwa hiyo ni watu tu kuendelea kuchukua tahadhari kwamba unakula chakula cha aina gani. Au nyinyi mnasemaje mkeni?
Sawa, habari nyingine ukurasa wa 8 anasema abiria waonywa ushabiki kwa madereva wazembe. Mwenyekiti wa usalama barabarani RSA kanda ya kusini amewataka wananchi wa mikoa ya Lindi na Mtwara kuacha tabia kushabikia madereva wanaoendesha vyombo vya moto kwa mwendokasi. Badala yake watoe taarifa kwa vyombo vyenye mamlaka husika ili sheria ichukue mkondo wake. Nasoro Masul alitoa rai hiyo jana mjini hapa wakati wa utoaji elimu ya usalama barabarani kwa abiria wa mikoa hiyo.
Ngoja nikukatishe Devi. Ngoja nikukatishe. Anatupitaje yule?
Dereva unalala sana.
Dereva unalala sana dereva. Wanaongea dereva humu hatuna.
Ni magari hapa hapa au unazungumzia ya
Magari
Hiyo ya mikoani, ile yote.
mwendokasi ile? Mabasi makubwa yale.
Dereva, mbona dereva gari inakaa na nguvu afu uendeshi? Ndio hii ushabiki huu.
Ndio.
Sasa likitokea la kutokea. Maana wana mwimbo wao, dereva tumwage, tumwage, tukifa basi dereva.
Sasa hiyo vijana wanakuwa kama wana katika safari zao labda sherehe, harusi, bichi zile.
Devi.
Hata kwenye usafiri wa kawaida huo.
Nisikilize Devi.
Mmekutana mule mjuani kuna nyimbo hizo?
Hivi unajua Devi, kwanza mkiwa mnasafiri safari kwa mfano kama ya mbali, ujue inaenda inaenda, kuna muda mnazoeana, mnahisi mnakuwa kama watu
Mm.
Familia fulani ya
mnajuana, unajua ndio inayozalisha sahihi.
Mm. Mm.
Anatupitaje bwana yule?
Mm.
Kwa nafikiri asilimia kubwa ajali nyingi unazosikia Devi ama unazoziona zimetokana na ushabiki.
Mm.
Yaani dereva anachochewa na mashabiki ambao ni
msukumo wa abiria kwa dereva.
Kelele zile za kishabiki.
abiria wake. Hey, wewe vipi babu?
Ndio.
Ah, sio kweli. Sasa unajua unaambiwa tembo akisifiwa mgema ulitia maji.
Utia maji. Sawa, habari nyingine nasema milioni 1 ya wachaguliwa kujiunga sekondari mwakani.
Umechaguliwa.
Milioni 1 wachaguliwa kujiunga sekondari mwakani, wamo 1400 wa mkondo wa amali za uhandisi.
Wapo 1000 mia ngapi?
Uhandisi.
1400.
1400.
Hizo tunaziita ni fani maalum.
Mm.
Unapo jana walitangaza waliochaguliwa kujiunga na kidato cha 4 na imeonyesha kwamba takriban wanafunzi 16,000 wameongezeka kwa mwaka 2023 kwenda 2024.
Mm.
Kwa hiyo ni jambo la kuipongeza serikali, lakini pia kuwapongeza wanafunzi ambao walifanya mtihani wa darasa la 7. Lakini tunajiuliza swali, serikali imejipanga vipi kuhakikisha kwamba inawamudu wanafunzi wote ambao wamechaguliwa? Kwa hiyo ni jambo la kupongeza sana serikali, lakini pia na wanafunzi wafanye mtihani.
Sawa, nikikando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na nikamate gazeti la Mwananchi, anasema Chadema yahamia kwa mbunge, yaliandikia ikitaka liwatumie Mdee na wenzake 18, yadai mahakama imethibitisha mchakato kuwafukuza ulikuwa sahihi, rufaa haizuii utekelezaji.
Yes, katibu mwenezi huyo wa Chadema jana alizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na hatima ya waliokuwa wanachama wao ambao ni Halima Mdee pamoja na wenzake 18, na bado sakata lao la kwamba wao si hawatambuliki bungeni bado linaendelea. Lakini sasa hivi naona kama vile wametafuta tena pa kutokea, naweza kusema tayari wamesema kwamba mahakama ilithibitisha kwamba wale watu watakiwa kuendelea kuwa mle, lakini imeonekana kama vile Speaker Dr. Tulia Ackson anaendelea kuwang'ang'ania. Kwa hiyo nilichofanya sasa hivi wametuma barua ambayo wanasubiri itajibiwa, lakini baada ya hapo wakishindikana wanakata rufaa, kwa sababu sasa hivi speaker ni rais wa mabunge. Kwa hiyo wataenda kuwaonyesha kwamba bana, rais wenu haya ndio anafanya, hatekelezi zile katiba za mabunge. Kwa hiyo anakuwa vipi rais? Kwa hiyo ni jambo ambalo sio la kuentertain, lakini Dr. Tulia nadhani ni wakati sahihi naye kuchukua maamuzi, kuangalia kwamba anachosimamia yuko kwenye haki au ana haki ya kuwaruhusu wale waendelee na maisha yao.
Sawa, utoroshaji ulivyoporomosha mauzo ya Tanzanite nje ya nchi. Habari nyingine nasema siku 81 chungu za Amani Karume madarakani, wadau waonyesha matobo kwenye sheria za mtandao. Na habari nyingine nasema hadhi maalumu uraia kutua bungeni Januari. Na kwa habari hiyo niweke kando gazeti la Mwananchi na nikamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nalo laandika nasema Samia tunafanya vizuri kiwanda.
Viwanda.
Kiviwanda. Samia tunafanya vizuri kiviwanda, ataka CTI kuzalisha zaidi kuuza nje. Kinu cha kwanza JNHPP kunguruma Januari. Habari zaidi ukurasa wa 7.
Kwa ufupi kidogo hapo kwa Rais Samia jana wakati anatoa tuzo kwa wazalishaji bora kwa mwaka 2023, Superdome.
Superdome.
Miongoni mwa vitu ambavyo alizungumza ni pamoja na kuwapa ashua Tanzania hususan kwenye swala zima la umeme. Tumekuwa tunaona kuna changamoto sana ya umeme, akisema kwamba kwenye vile vinu 9 kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere kinu cha kwanza kitaanza kuzinduliwa mwezi wa kwanza. Maana yake adha ya umeme itapungua licha kuwa kumekuwa na njia mbadala kwa maana kwamba gesi na mafuta. Lakini pia ashua nyingine aliyoitoa kwa maana kwamba swala zima la dola, kulikuwa kuna sekeseke sana, dola imepungua au imeshuka hususan kwa nchi za Afrika, lakini kwa Tanzania amesema kwamba sisi tunajitahidi na bado tuko vizuri. Lakini pia kwenye swala la uzalishaji wa sukari, sasa hivi hamna shida sana sukari. Nadhani tuna muda mrefu sana tujapata hapo stories za sukari kwamba sijui imepungua imepanda bei, maana yake ni kwamba uzalishaji umeongezeka. Kwa hiyo licha kuwa Tanzania haiko kivile katika kiviwanda, lakini alizungumza kwamba jana tumepiga hatua hususan kwa maana kwamba kwenye uzalishaji wa viwanda, yani uzalishaji wa bidhaa kutoka kwenye viwanda vyetu.
Tanzania haiko kivile kwenye viwanda.
Yaani hatupo to the extent ile kwamba tunazalisha vitu vingi sana lakini tunajipambanua. Sijui umenielewa?
Ina maana hatuzalishi.
Okay.
Akuzalisha unazalisha. Kwa mfano kama sukari na nini
Tanzania.
Maki utaje maneno yako ya kitaalamu hapo ukajua kama sisi tumelala.
ndio. Watu hawaelewi. Watu wako makini wa kusikiliza.
Jana na tukizungumza ni
Ndio maana mimi nimekaa uje na nimeweka kidole hapo na tafakuri tu.
sikiliza.
Namtazama anavuta kama bisi kwenye kikaango.
Sikiliza, anachomaanisha ni kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo sio yale, ukitafuta nchi duniani ambazo zina viwanda vyake vinafanya kazi yani kwa uzalishaji wa bidhaa nyingi, sio kihivyo, lakini tunajipambanua.
Yaani ukitafuta nchi ambazo hazijalala pamoja na Tanzania.
Okay.
Nimemnukuu Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunajitafuta tafuta na sisi tupo mle licha ya kuwa hatupo hivyo. Sio, umenielewa?
Sawa, habari nyingine inaandika sakata la Mdee wenzake latua tena kwa spika, mabosi polisi matatani rushwa ya mirungi.
Kazi ipo.
Mbona imekushtua?
Mabosi.
Mabosi polisi matatani rushwa ya mirungi. Yaani mapolisi mabosi wa mapolisi wale. Wako matatani kwa sababu ya issue ya mirungi.
Unasikia hiyo hapo?
Kwani subiri, kwani story iko ukurasa, si ukurasa wa 7?
Ukurasa wa 7 hapo watakugusa kidogo mkeli.
Kidogo tu. Kidogo tu, mabosi polisi matatani rushwa mirungi.
Hii hapa. Hii hapa hii.
Askari watano wa jeshi la polisi mkoani Arusha, nilijua tu. Wanatumiwa kuomba rushwa ili waachie dawa ya kulevya aina mirungi. Inadaiwa kuwa tukio hili lilitokea Desemba 5 mwaka huu saa 5 asubuhi katika eneo la Burka kata ya Elerai jijini Arusha. Inadaiwa askari hao waandamizi majina tunayo.
Kwenye mabano.
Mabano.
Ndio maana kwa mabosi.
Kwa hiyo ina maana hao.
Majina tunayo. Wamefunguliwa jalada la uchunguzi kati ya kituo cha polisi Arusha. Vyanzo vya habari vimedai kuwa jalada hilo lina namba hizo hizo na watumiwa wameshatoa maelezo polisi.
Watuhumiwa ambao
Habari kutoka ndani ya jeshi la polisi Arusha zinadai kuwa watuhumiwa walikamata gari aina ya Prado. Namba za usajili tunazo. Hebu subiri, ngoja tuanzie hapo. Majina tunayo. Namba za usajili tunazo.
tunazo.
Likiwa na mirungi na watuhumiwa wawili waliokuwa ndani ya gari hilo. Kwani hapo kuna special gani mpaka watu hawajatajwa majina yao wala namba za gari hazijatajwa?
Issue bado haijakamilika, pengine labda kwenye uchunguzi unaendelea.
Bado uchunguzi unaendelea.
Itajwe tu.
Mambo bado hayajakamilika hapo.
Itajwe tu.
Unajua kuna sheria yani kuna sheria ambazo huwa
Kwa sababu nasubiri. Mbona watuhumiwa wengine wakikamatwa wanatajwa na majina yao na hao umri wao unatajwa?
Sasa hii issue imewakamata wao wenyewe wanaofanyaga hivyo.
au kwa sababu inahusu mabosi.
Wao wenyewe mabosi.
Au mchimba kisima kaingia mwenyewe.
Mabosi kaingia mwenyewe, na ndio maana kidogo kuna kagugumizi hapo.
Make majina tunayo, namba za gari za usajili tunazo.
Tunazo.
Na hapo kwenye issue ya mirungi hapo uliposikia Arusha ukasema nilijua tu. Kwa nini umesema ulijua?
Sasa kaka, si Arusha
Sawa, basi kamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, uweze kusoma kwa undani kilichoandikwa hapo, ujue mabosi gani hao. Majina wanayo. Ila wewe kamata gazeti hilo. Habari nyingine sema waliochaguliwa kidato cha kwanza waongezeka. Mchengerwa akemea wanasiasa kukwamisha miradi. Matunda safari zake nje yaanikwa. Ni issue ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Habari picha unaona hapa.
Wakati kutoa tuzo.
Kwenye issue za tuzo. Na kwa habari hiyo basi nimalize hivyo gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na nihamie kwenye upande wa michezo
Tanzania.
na burudani.
na burudani. Kwa kwanza nianze na gazeti la Mwanaspoti limeandika Benchika hao wa idadi tunao. Awapa ujanja mastaa kwa Mkapa. Benchika bwana. Wydad wameshaingia kwa tayari.
Wako mjini.
Wako mjini kimya kimya.
Wako mjini. Wamekuja juzi.
Toka Alliance.
Ujue shida moja, mechi kesho Jumanne.
Mechi kesho. Muda hakuna.
Tumezoea kuona labda wageni wanakuja Jumanne kwa ajili ya mechi ya Jumamosi ama Jumapili.
Yeah, yani kweli.
Na pia weekend tulikuwa tuna vitu vingine. Una habari za mechi za Simba walicheza dhidi ya Kagera Sugar, Yanga nako na mechi yao dhidi ya Mtibwa Sugar.
Dhidi ya Kagera Sugar. Uhuru pale. Mtibwa Sugar.
Kwa hiyo unakuta concentration ya watu ikawa huko. Unakuta Yanga amaliza mechi yao dhidi ya Mtibwa juzi jana, wameitisha mkutano wa waandishi wa habari kuelekea kwenye mechi yao Jumanne kwamba siku hazipo.
Jana. Ndio, na tumeona bosi mkubwa kabisa.
Na Benchika hawaidadi tunao. Ni mechi ambayo Simba wanaenda kuamua hatima yao kama wapo katika mashindano ya kimataifa msimu huu ama wataenda kukamilisha ratiba.
Kesho hiyo.
Lakini pia ni mechi ambayo Wydad kwa wao pia watataka kujiweka katika mazingira mazuri kwa sababu wana pointi 3. Wakishinda kesho watakuwa na pointi 6. Simba akishinda atakuwa na pointi 5. Kwa hiyo ni mechi ambayo wewe usema labda itakuwa ni one way traffic. Hao watakuwa wanakuja nao pia watakuwa wanakuja.
Wanakuja. Kuna swali moja hapo Mkenge nataka nikuulize kidogo. Tumeona tajiri wa Yanga Mr. Ghalib Saidi Mohamed GSM, Mr.
JSM.
GSM. Yeye kwa upande wake amenunua tiketi zote za mzunguko kwa ajili ya mashabiki kwenda uwanjani kujaza uwanja full house siku ya Jumanne dhidi ya Medeama FC.
Ndio.
Kwa nini kwenye upande wa Simba hii fursa ya kuiona? Kwa sababu kesho tunafahamu ni siku ya kazi.
Ni uamuzi. Uamuzi tu.
Ni uamuzi tu.
Uamuzi tu.
Lakini unahisi kwamba mazingira ya kazi kesho itawafanya mashabiki wa Simba kujaa pale kwa Mkapa mechi saa 10?
Mimi naamini kabisa Simba wanaenda kujaza uwanja kesho.
Hakika.
Kabisa kabisa. Kwa sababu ya vitu viwili. Kwanza ujio wa mwalimu Mosi. Lakini pia hata performance ya timu. Unajua kama ingekuwa mechi hii imechezwa labda mwezi mmoja uliopita, nadhani tulipata majibu kwenye mechi dhidi ya ASEC Mimosas.
Mashabiki walikuwa wachache sana dhidi ya Robertinho
Tiketi ya chini kwa shilingi 5,000. Lakini 5,000 hiyo ikatoka kauzwa ni shilingi ngapi?
3,000.
Shilingi 3,000. Still bado kuwa na watu.
Watu hawakwenda kabisa uwanjani, walisusa. Na kampeni ilikuwa ya hatuendi uwanjani.
Lakini ukiniambia hii ya Benchika, mimi si, lakini naamini kesho kutakuwa na full house.
Sawa, habari nyingine sema Yanga ya Mganda striker wa Aseki, mabosi wa Aziz Ki apiga mkwara.
Sankara Karamoko.
Sankara Karamoko kijana mwenye miaka 18 tu, bwana mdogo huyu, hatari sana.
Hatari, hatari. Wenzetu wanazalisha.
Na
Kwa sababu ukikumbuka msimu uliopita kuna mtu mmoja aitwa alikuwa anacheza Apache na Aziz Ki. Kone sijui Kone somebody kitu kama hicho Kone.
Kijana yule ambaye alikuwa alihusishwa Konate, alihusishwa kuja Yanga lakini baadaye dili iliyotambawa.
Karim Konate. Yule hawezi kuja Yanga.
Bwana mdogo sana yule.
Mimi hata mwenyewe siamini kama anaweza kuja Yanga.
Sankara kuna vilabu kutoka Afrika nani Ufaransa vimeshaanza kuonyesha kumtaka.
Yaani nisikilize. ASEC wanafanya sana biashara.
Ndio.
Lakini pia biashara yao wanafanya pia naangalia na age ya mchezaji.
Ndio.
Karim Konate. Mimi siamini kama kuna timu ilikuwa inaweza kumsajili kutoka Afrika.
Miaka 21. Umri miaka 21 kipindi kile anatakiwa 18.
Huyu bwana mdogo ni miaka 18 sio 19.
Bado mdogo sana.
Yaani kama Yanga tena atapigwa hela nyingi sana.
Ni kweli.
Na hata mchezaji mwenyewe hata akili yake haiwezi tena kuja kucheza kuanza kucheza Afrika.
Yeye anawaza kwenda Ulaya sasa.
Lakini wakina Aziz Ki, sijui wakina Pacome, sijui wakina nani wachezaji wa Simba nani yule? Au Bini Klamo, sijui wakina Tola yao.
Aubin Kramo miaka 27.
Wale rahisi kwa sababu miaka yao kidogo imeshasogea.
Imeshasogea.
Lakini naambia mchezaji mwenye miaka 19, sijui miaka 20 asajiliwe Simba au Yanga kutoka ASEC.
Ni uongo.
Sijui.
Ni uongo. Sawa, nimalize hivyo na gazeti la Mwanaspoti na nikamate gazeti la Champion na nikabeki Mgawa Mwaga. Beki Mgawa Mwaga maji aongeza mzuka Yanga. Nafikiri ni Joyce Lomalisa iko
Joyce.
Waziri wa maji.
vizuri, amerejea. Mudathiri anapozua swali la muda Yanga. Swali la muda Yanga.
Yale yale.
Mudathiri anapozua swali la muda Yanga.
Yale yale.
Nafikiri kocha naye na wakati mgumu sana kocha Miguel Gamondi. Unajua mashabiki kabla ya mchezo dhidi ya Mtibwa walianza kupiga makelele kupitia mitandao ya kijamii hususani Instagram. Iliandikwa sana afanyi rotation, afanyi rotation.
Na nikaona juzi kaingia katika mtego.
Na kocha bahati nzuri aliweza kuwasikiza mashabiki akasema okay basi nimesema hivyo. Kibwana yuko huku, akamweka pale Shua Boy, uliona mwenyewe.
Hadi mwanangu ameingia Gift Freddy.
Faridi Musa, Gift Freddy, no
Machi.
Maana juzi ilikuwa kama pombe ya ngomani.
sio huyo. Gift Fresh beki yule Mganda.
Unachota tu.
Kila mtu aliweza kucheza na tuliona Faridi Musa alivyocheza, aliweza kuzalisha bao. Cross yake Morocco naye pia alianza, alicheza.
Jesus di Capel Morocco. Skudu.
Skudu Makudubela alifunga bao naye.
Lakini surprise kwangu mimi kubwa ilikuwa ni Salum Abubakari Salum Sure Boy.
Shobo.
Kocha alipata elimu ya kutosha sana kuhusiana na Shua Boy, namna ambavyo alikuwa amekamata kiungo katikati, bamia zilitembea sana.
Yule kiungo.
Kiungo bamia. Basi habari nyingine sema kisa robo finali Benchika acheni waje. Awaweka chini mastaa, agawa majukumu mapya. Aita mashabiki, haidi raha.
Mpango kazi huo. Na yeye ndo mgeni rasmi.
Yeye huyu Benchika.
Benchika.
Huku mgeni rasmi kocha, Jumatano mgeni rasmi bosi mwenyewe.
Bosi.
Watu wakasema hatuje na staili yoyote. Kamata jezi yako ya Yanga, njoo nao uwanjani.
Njoo nayo.
Je, mashabiki wa Simba watavaa jezi ya Yanga?
Yaani mshabiki wa Simba avaa jezi ya Yanga.
Sasa unaingiaje pale?
Ana kwa lazima uende.
Mtabaki nyumbani?
Tutabaki nyumbani na nani sasa?
Ai, mashabiki wa Simba watabaki nyumbani.
Na kuvaa jezi sio sehemu zote. VIPA, VIPB na VIPC.
Sasa unakaa shabiki wa Simba atatoa hela yake anunue tiketi ya VIPA kwa mechi yake.
Vaa. Mchome atanunua mchome.
Sawa, basi habari ya mwisho, mkata umeme mpya, ahidi makubwa Yanga, nafikiri yule Mzanzibar.
Zanzibar.
Umeona habari picha hapa akiwa anasalimia mashabiki.
Lakini kwangu mimi sawa, ninaelewa mkata umeme mpya ahidi makubwa Yanga. Of course kwa maana ya kibiashara ni kitu kizuri.
Lakini
Lakini hatupaswi kuwapa vitu vikubwa hawa watoto. Unajua kwa sababu ukiandika leo mkata umeme, mshabiki yule anaondoka nayo ujue hiyo.
inaingia kichwani kwake.
Anapokwenda kwa bwa mdogo akaenda kuona kitu tofauti, anamtoa kabisa, anamweka huko. Tunafurahi kuona bwa mdogo Sheani Hamisi amesajiliwa na Yanga. Tunapaswa kupongeza juhudi za Yanga labda kumuona kijana, na inasemekana alikuwa anagombaniwa na Simba.
Na Simba.
Kwa vita ilikuwa ni kubwa.
Alikuwa ile Simba watu wamemwahi njiani.
Wakati Simba wanamsubiria poti,
Wanasubiri kwenye boti nani hapo?
wanamsubiri kwenye boti,
Bandari hapo wanamsubiri bandari hapo.
basi kwenye boti bandarini, Yanga wamepanda ndege kwenda kumalizana naye.
Kumfuata, kumchukua.
Kwa hiyo hatupaswi kumkata umeme, sijui nani nani, unaanza kumbebesha vitu vizito.
Unampressurize.
Dogo anapaswa aende polepole akue. Mimi naamini kama yuko alichonacho tutaenda kumfurahia na tutaona, lakini sasa tukianza kusema sijui mkata umeme, sijui mrere, mwisho wa siku tunaweza kumbebesha bwana hii kumbe ndo Yanga.
Ndio.
Akapewa mali pale, kila akipewa mali sorry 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 sorry, bad luck bad luck bad luck.
Sawa, Bagese GSM wafanya kufuru Medeama wafe. Bosi Simba ataja siri ya kutinga robo CAF. Na kwa habari hiyo nimalize hivyo na kwenye upande wa michezo leo siku ya Jumatatu, Abdul Mkenge, mkunga wewe, wadhamini wanasemaje?
Wadhamini wetu Clear Optics na GSM hawana baya. Ndio wanafanya kama tunaonekana kama muonekano kushine.
Tuwatakie Juma
David Felician, Yusuf.
na ndugu yangu Yusufu Pablo pale, uko vizuri kabisa.
Kama leo da.
Basi kwa hapo sema tuna ziada, tuwatakie Jumatatu njema. Asante.